Hali ya wachezaji wetu kambini ni nzuri, wachezaji wanaonyesha kufurahia mazoezi, wanajituma tayari kwa ajili ya maandalizi ya michezo yetu ijayo ya kombe la shirikisho na ligi kuu. Hali ya wachezaji wetu kambini ni nzuri, wachezaji wanaonyesha kufurahia mazoezi, wanajituma kwa ajili ya maandalizi ya michezo yetu ijayo ya kombe la shirikisho na ligi kuu. Ni kauli ambayo imetoka huko kwenye benchi la ufundi la klabu ya soka ya Yanga, na kauli hii ni ya kuweza kuwaaminisha, lakini pia kuweza kuwahakikishia bwana wananchi wenye timu yao kwamba mambo yanaenda kuwa mazuri sasa ligi itakapokuwa imeanza kuweza kurejea, kwa sababu wachezaji wote au kila kitu kipo vizuri kwa hivi sasa. Kwa hiyo tutarajie kuweza kuona mabadiliko ya hali ya juu kwenye michezo mbalimbali, na tutarajie kuweza kuiona Yanga Mwambusi tofauti na ile Yanga ya bwana Cedric Kaze. Niko sahihi? Sasa utaniambia kwamba niko sahihi au siko sahihi. Ligi itakapoanza kutimua vumbi, hapo ndo tutapeana majibu mazuri zaidi. Karibu sana, jiunge kwa ku subscribe kama bado hujafanya hivyo, na kukumbusha uweze kufanya hivyo ili kuweza kujitengenezea mazingira ya kuweza kufikiwa na taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali popote pale ambapo utakwepo. Tumeagizwa upendo pia kupendana, maanake ni kwamba ni pamoja na kumshirikisha mwenzako au umpe upendo mwenzako na umwambie kwamba pa kupata taarifa mbalimbali za kimichezo basi ni hapa Voice Kitaa TV, tukiwa bado tupo katika siku 21 za maombolezo kufuatia kifo cha aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Namzungumzia hayati Dr. JPM. Bado tupo kwenye hizo siku. Sasa pale Jangwani bwana, Jangwani mambo yanakwenda vizuri kwa hivi sasa, kwa mujibu ambavyo taarifa zimekuwa zikinifikia, na inaonyesha kwamba tangu ujio wa Juma Mwambusi kuna mabadiliko makubwa ambayo ameweza kuweza kuyafanya, na kuna kitu ambacho kimeweza kuweza kuongezeka katika kikosi hicho cha Yanga, na benchi hilo la ufundi chini ya Mwambusi wanasema kuwa kama watapata wachezaji wake wote waliokwenda kuweza kuzitumikia timu zao za taifa wakiwa salama, wakiwemo star kama Saido Ntibazonkiza pamoja na Mukoko Tonombe, basi tutashuhudia mambo mengine kabisa, yani tutashuhudia kitu kizuri na kikubwa. Na anasema kwamba anaamini wataisaidia timu hiyo katika michezo yao inayofuata ya ligi kuu pamoja na mashindano mengine. Na wachezaji ambao unafahamu walikuwa wamekwenda kuweza kuzitumikia timu zao za taifa ni pamoja na Saido Ntibazonkiza, aliitwa na timu ya taifa ya Burundi, lakini pia Mukoko Tonombe ambaye kwa mara ya kwanza aliweza kuweza kuonekana na ameitwa katika kikosi cha timu yake ya taifa ya Kongo. Haruna Hakizimana Fadhili Niyonzima, Rwanda, Faisali Salum Abdalla Feitoto, lakini pia yuko Bakari Nondo Mwamnyeto, Deus Kaseke. Hao ni wazawa au wachezaji kutokea nyumbani pia ambao walikuwa katika majukumu ya timu ya taifa. Anasema hali ya kikosi chake kilichopo kambini kwa hivi sasa kipo sawa kwa wachezaji waliosalia kambini au waliokuwepo kambini, na amesema kuwa ana matumaini na wachezaji walioenda kuweza kuzitumikia timu zao za taifa kama ambavyo nimeweza kuweza kuwataja, na watasaidia watakapoweza kuweza kurejea katika michezo inayofuata ya kombe la shirikisho pamoja na mashindano ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Anasema hivi, namnukuu, hali ya wachezaji wetu kambini ni nzuri, wachezaji wanaonyesha kuweza kufurahia mazoezi na wanajituma sana tayari kwa ajili ya kuweza kujiandaa na maandalizi ya michezo inayofuata au ligi itakapokuwa imerejea pamoja na kombe la shirikisho. Kwa wale wachezaji ambao walienda kutumikia mataifa yao, kiu yetu ni kuona kuwa wanarejea wakiwa salama, kwani watatusaidia sana katika michezo yetu ijayo. Unafahamu kuna kipindi timu ilikuwa na majeraha kwa wachezaji muhimu, hivyo Hatutamani kuona ikitokea tena. Ndi kauli ambayo imeweza kuweza kutoka kwenye benchi la ufundi la klabu hiyo ya soka ya Yanga. Kwa hiyo jeuri itaanzia hapo, au unaweza kusema kwamba jeuri inaanzia hapa watakaporejea, au majembe hayo ambayo yamekuwa yakitumikia mataifa yao. Mwambusi ana imani kwamba wakirejea, lakini akiwa anaomba Mungu kwamba warudi wakiwa safi, wasiwe na majeraha. Wakiwa wamepata majeraha, maanake ni kwamba watalazimika kuwa nje kidogo kuweza kutibiwa, na baada ya hapo watakapokuwa sasa wako vizuri au watakapokuwa wameshakwisha kuweza kutibiwa, ndio waweze kuweza kurejea katika kikosi chao na kuendelea na majukumu kama ilivyo kawaida. Mazoezi yanaendelea, na sasa hivi Juma Mwambusi toka alivyoweza kuweza kukabidhiwa timu hiyo, kumekuwa kuna mabadiliko makubwa ya ufanyaji wa mazoezi tofauti na ile ratiba ambayo ilikuwepo mwanzo. Yaani kila kocha akija lazima aje na vitu vyake au lazima aje na ratiba yake, lakini pia falsafa, na falsafa ni kile ambacho unakiamini. Kwa hiyo Mwambusi anaamini kwamba kuna mabadiliko yanafanyika au kuna mabadiliko ambayo ameyafanya itakayokuwa na tija kwa timu hiyo kwa ujumla, lakini pia kuweza kurejesha furaha ya mashabiki ambayo ilipotea siku za hivi karibuni, wakati Cedric Kaze akikiumbisha chombo majini kikiwa kiko majini. Sasa Yanga akaona kuliko chombo kizame hiki, wakaamua kumtimulia mbali Cedric Kaze. Tumeanza mwezi mpya na tarajia, kwa hiyo mambo yataenda vizuri na ligi itakapokuwa imeweza kuweza kurejea. Maandalizi ambayo yanaendelea kwa hivi sasa, mambo yanaonekana ni makubwa sana. Big up sana kwa Rangi Suleiman, Rangi Suleiman, asante na big up sana kwa kuendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu. Sijafahamu tu uko wapi, lakini pia nitoe big up sana kwa Mwanaidi Selemani, Mwanaidi Selemani, big up sana kwako. Emmanuel Michael, mwanafamilia mwingine huyo, ameacha maoni yake, na Emmanuel nimeona maoni yako, kwa hiyo big up sana kuendelea kuweza kutufuatilia. Lakini pia big up sana kwa Wilson George ambaye pia amekuwa akitufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali, bila kumsahau James Kimaro. James Kimaro, big up sana kwako pia. Lakini pia nitoe big up sana kwa Zurna Mwanajimba, mwanafamilia wa Voice Kitaa TV kwa sasa. Nyingine kwenda kwa Patrick Dominic. Na wewe una mtazamo gani? Maoni yako ni yapi? Andika, alafu mimi nitapitia na kuweza kuyafanyia kazi na kukumbusha kwa sasa uweze kujiunga kwa kusubscribe na kutakia wakati mwema. Navuta pumzi, taarifa bado ni nyingi sana za kuweza kukufahamisha.
Kwani shida nini?
Wape salamu.